So kama ulijoin Linda Mwananchi, huyu ndio mwanzilishi na huyu ndio prefect wako hadi Ruto aende nyumbani. Ndio hiyo. We are going to have one movement, but the leader of that movement must look like the movement. Tukisema hivi anasema unagawanya kura. Kura ya nani? Wewe uko na kura gani unagawanya? Tulisema tunakuja na uba na tuko na ngo, kwa sababu tumekuwa kwa street for the longest. Nyinyi ndio mlituletea Ruto bwana, hamwezi tuletea mtu mwingine. Mturuhusu tuwapange. Tuliwaambia Ruto aende mkakataa. Mkasema mwizi wetu. Tena mtuletee mwizi mwingine my friend. Mtapatana na Caleb, nitawanyorosha, nitawanyorosha. Na mimi najua haitakuwa rahisi. Ukiwachokoza kidogo sema, hey, wewe ni mole. Hey, tutapelekana, utaita mole mpaka uchoke. Hata hujaanza. You've been hiding behind calling other people's name. Round hii hamwepi. Hamwepi. The replacement of William Ruto must be above board. Period. Siasa mtu anapeana, unapeana ile uko nayo. If nisipofanikiwa, I will support you, but allow me to say what I have. The bottom line, we will have two people on the ballot, Ruto and a new person. Sawa sawa? Lakini huyu mtu mpya mpaka tumkarange kidogo. Hawezi kuja kutuzubaisha hapa ati kelele tu, kelele tu, tukirudisha makaratasi tena. Tena next year tuanze kuimba so and so must go. I will not be there. Si mimi ndio nawaambia leo? Sinawatangazia leo na mmerekodi. Si mmerekodi? Msirudishe kwa street tena. Si nimewaambia laana leo ni lazima tuwachuje kidogo. Hawa ndio napeleka nyumbani, hawa gugugugugawa. Hapa ni mwecheche. Hebu angalia mwenzako umwambie, muangalie kwanza. Mwambie tumekuja na ubaya. Asante sana. Thank you very much. Na tumejaa ngori. Tumejaa ngori. Thank you very much. Asante sana wana PM na wale wageni wamekuja kusaidia vijana. Hii ndio chama peke yake Kenya mzima, kuanzia kwa chairman hadi kwa secretary ni below 40 years. Hakuna chama nimeona kama hiyo. The only party with all the youth in the leadership position. Chama cha Gen Z. Walisema hawana chama. Sasa wako na chama hawana? Chama iko haiko? Mlikuwa kadi, sasa mko? Mlikuwa kadi, sasa mko? Si ndio? Sasa Kasongo anaenda ama haendi? Anaenda haendi? Bas, sasa wacha niwaambie vile ataenda. First of all, I want to thank you everyone. People see Caleb and they don't know who is this Caleb. I always start by saying my story. My father died before I was born. 2 months before I was born. Yani nikiwa kwa tumbo ya mama yangu. And my mother left me when I was 6 months old. So I've never seen my father, I've never seen my mother, I have no brother, I have no sister, and I'm sitting here as a member of parliament, twice elected. The story of Caleb is like no any other. You can never get another Caleb in another 100 years of this country. The people who voted for me are all other tribes and not my tribe. I belong to Maragoli community, and the people who voted for me are Bukusu and the Sabaot community. That is a story that is nowhere in the history of the country. My story is unique, is identical. When I fight against tribalism, I know it is the safest haven for weak leaders.
It's the safest haven for weak leaders. Strong leaders stand against tribalism, and all tribes can stand with you as long as you are a strong leader. If you look at my story and the young agitation of the young people on the street, on 25th of June 2024, I was one of the members who were in parliament when the young people invaded that bunge. They had a clarion call. The clarion call, we are a tribeless and we are a leaderless. That is a clarion call that almost sent William Ruto out of State House. I want the country to go back there. Tribeless. Tribeless. Mahali vijana walitutoa, turudi hapo. And Caleb is an example of a leader who can grow without a tribe. The people of Saboti believed in Caleb Amisi. They did not look whether I have a father, whether I have a mother, whether I have a sister, whether I have a brother, whether I have money, whether I have a big name, whether I have whoever's family. They looked at the content of my character and the leadership skill I portrayed. I won in a party that is not predominantly the party of Trans Nzoia. ODM, mnajua. Kule Trans Nzoia, mimi ndio ODM peke yake MP. Mara ya kwanza, tena mara ya pili. All my MCAs are other parties. Yaani mtu alikuja kwa ballot, akapigia mtu wake MCA, akapigia chama MCA. Wakati aliona jina Caleb, akaweka chama kando, akaweka kabila kando, and Caleb became the tribe and the party. And that is the Kenya we all want. Ama mnataka Kenya gani? Si ndio hiyo? Now, today I'm the chief guest on a very special day of this party. This is the first conglomeration of delegates from across 47 counties. Umejua kuna vyama zingine zikiita delegates wametoka tu hapa Kawangware wote. Alafu wanaenda pale KICC wanasema huyu, wewe jifanye umetoka huyu. I've been told these people, ukiangalia uso zao wakikuambia Kilifi, if you take this camera nionyeshe huyu mtu wa Kilifi, those Kilifi people know that person. The neighbors can see him, si ndio? Hii ni chama ambayo imejipanga. Sio kama hizi chama zinakuja town kung'arang'ara, niko na chama, niko na chama. A party is structured, si ndio? From the grassroots to the national headquarters. If this is how the youth are going to arrange themselves, structure themselves, why deny them the power? The first assignment you have as a leader is how you can organize your party before you can organize the country. Si ndio hiyo? Na sisi tumekuwa wanachama wa ODM and I'm still a member of ODM. But we have said Caleb Amisi will not vie in 2027 on an ODM ticket. The ideals and the principles that Baba stood for are no longer obeyed. I went to ODM because of Raila Amolo Odinga. And we can create another forum for Raila Amolo Odinga. Kama walidhani wameua chama cha ODM, mmeua chama lakini you've not killed the spirit of Raila. It will live forever and it will germinate in other leaders. Na sasa as a chief guest of a new party, a party is 2 months old na tayari iko na candidate Ol Kalou. May God bless that young man in Ol Kalou. It is the first party in the Republic of Kenya wanapata certificate in 1 month, they have a candidate in an election. History is being made anytime, everywhere.
Mtu asaidie kwa kijana, naambiwa ni kijana mdogo, ni hawker, but this party allowed that young man. How many youth can be allowed by a party to vie? Huyo kijana alitolewa kwa chama zote akafukuzwa. He got solace in this party. May God bless him. Ile kura atapata, hata kama hatashinda, it will be the privilege this party gave that young man to be on the ballot to prove himself. What youth want is to allow them a chance to be on the ballot. Na raundi hii vijana msiwaachie. Msiwaachie. Nasikia wamejipanga vizuri. And I want to tell the nation my motion of impeachment of William Ruto is still alive. It can come anytime. Si ndio hiyo? On 4th of July, nyinyi chama ya PM hamjui. On 4th of July, 250 years ago, America released itself from the yoke of the British colonial rule. The PM has chosen on 4th of July, the independence of the America, to be the day to inaugurate the first meeting that is going to birth a new Kenya. It is a coincidence, but maybe God is also speaking to you. And the reason why I came here is because of the word renaissance. Because that word has been attributed to Caleb Amisi. Rebirth, mwamko mpya. Kuna watu tulilelewa na baba na mnaona baada ya baba watu wanahangaika. Mmeona? Si mmeona vile watu wanahangaika? Yaani watu walikuwa na baba Raila Odinga, kazi yao ni kupewa certificate na kuvai. Walafu wanarudi wanasema when baba is right is right, when he is wrong is wrong. When he goes left we go left, when he goes right we go right. If you don't follow rule number 1, refer to rule number 2. Wanarudi bunge. Just by saying those magical words. Sasa baba hayuko. Mnaona vile wanahangaika? Mumewaona? Mumeona? The first election without Raila Odinga is going to bring us the true men. He is going to bring us the real leaders. Wale walikwama kwa migongo ya baba, ole wao. Allow Baba to rest in peace. He was a great man. Now you are on your own. Colors, your true colors are coming out. Na tuko hapa, viongozi hapa mnaona akisema one term. Mimi nilianza kuimba one term mbele ya baba. I met Baba and I told him, I know you've chosen to go to broad-based. Allow me to have a different trajectory. And he told me, yes, endelea. So mnajua baba alikuwa ananipenda ama hamjui? Mpaka niwaambie vitu ndogo ndogo kama hizo. Eh? Kijana wake peke yake kutoka Trans Nzoia. So when I used to speak to him, he will hear. And the Baba allowed me to form a movement called Kenya Moja that has now become Linda Mwananchi. That was a directive from Raila Odinga. So I have a responsibility to prefect Linda Mwananchi when it goes wrong, na warudisha na waambia this was the road. Sawa sawa. I am the founder, I am the originator of the idea together with Baba Raila Odinga. So kama ulijoin Linda Mwananchi, huyu ndio mwanzilishi na huyu ndio prefect wako hadi Ruto aende nyumbani. Ndio hiyo? You cannot lead this generation. We are going to have one movement, but the leader of that movement must look like the movement. Tukisema hivi anasema unagawanya kura. Kura ya nani? Wewe uko na kura gani unagawanya?
Tulisema tunakuja na uba na tuko na ngo, kwa sababu tumekuwa kwa street for the longest. Nyinyi mmetujoin juzi bwana, kelele nyamaza bwana. Mlituletea Ruto, sasa saa hii mturuhusu tuwapange. Nyinyi ndio mlituletea Ruto bwana, hamwezi tuletea mtu mwingine. Mturuhusu tuwapange. Tuliwaambia Ruto aende mkakataa. Mkasema mwizi wetu. Tena mtuletee mwizi mwingine my friend. Mtapatana na Caleb, nitawanyorosha, nitawanyorosha. We want a clean leader for the Republic of Kenya and not just any other leader. Iko sawa? We cannot be doing liberation every election. 2027 is the last final liberation election. Haturudi tena kwa street. Tunamalizana na wewe kwa ballot. Wale mmesimama kama ni ndugu yangu Osoi, wale wamesimama kama presidential candidate, uwe Linda Mwananchi, uwe Linda nini, uwe United Opposition, we are going to parade you. We are going to assess you. We are going kukupima na kipimo. Tutakuwekea thermometer. Tukuangalia kuna dalili, some aspects of William Ruto. Utatuondokea, urudi nyuma, tutafute mtu ambaye ako upright. Hiyo maneno inaonekana ya mtu anakaa kuwa mole kweli. Sawa sawa. Na mimi najua haitakuwa rahisi. Ukiwachokoza kidogo sema, hey, wewe ni mole. Hey, tutapelekana, utaita mole mpaka uchoke. Hata hujaanza. You've been hiding behind calling other people's name. Round hii amwepi. Amwepi. The replacement of William Ruto must be above board. Period. And the PM party naona mmejipanga. Ni kama nyinyi ndio mtaongoza hii kikosi. PM ndiye inaongoza kikosi ya kutoa William Ruto kwa madaraka. Sawa sawa? Because hao wengine wenye walimweka hawajui bwana, hawajui formula. Sawa sawa? Hii ndio inaenda kuwapanga. PM inaenda kuwa because we do not want to mess. Na watu wa Azimio wengine, hata wengine tuko hapa. I used to warn Azimio people, you are doing wrong. Mnafanya mbaya. Hata wengine, hata Azimio pia nilikuwa naitwa mole. It's not the first time. I'm the only member of parliament who will face Raila Odinga and tell him on the face with respect. And I used to tell the people of Azimio, mnaharibu, mtaanguka. Walianguka hawakuanguka? Walianguka hawakuanguka? Niambie hawa watu nisiwaambie? Niwarekebishe nisiwarekebishe? Nitakurekebisha bora tu tukifika kwa ballot, majina ni mbili, William and a good Kenyan. Majina ni mbili. So msiwe na woga ati oh, tunagawanya kura nini, tunawapima. Alafu wewe kama hutaki kukosolewa, unataka kuwa rais wa nani? Hutaki kukosolewa, unataka tu ushangiliwe tu ukienda, ukienda. Hutaki kukosolewa. Unaenda kuwa rais wa nani? Wa punda. You rather rectify your personality now. Wakati utaingia kwa hiyo kiti ni moto my friend. Hawa vijana hata itafika wiki moja watakuja tena waseme so and so must go. Si ndio hiyo? Go, being a president is not everything. You can be a president and removed the following week because you are not the right president. Na hii chama nimewaambia na vyama vingine, mniletee wabunge wasafi kwa bunge. Mimi nimeenda kwa kipindi cha awamu ya tatu kwa bunge, na kazi yangu itakuwa kusafisha bunge. Wale ambao wako ndani saa hii muwaangalie. Ule anaonekana ako sawa, wacha rudi. Ule anaonekana yuko sawa, ae, mlete watu wapya. Alafu nione mmenirudishia William Ruto. I'll be the first person to lead my delegation to impeach William Ruto.
You rather impeach William Ruto on the ballot. Mkiniletea kwa parliament, I will still impeach him. So do the work on the ballot. Aendi, hakuna mahali anajificha leo. Hakuna. Ukiepa ballot tunakutana wapi? Bunge. Ukiepa ballot tunakutana bunge. Nileteni majamaa kwa bunge. Leteni hawa watu. Sawa sawa? Na nitaongoza hiyo kiko. We must train people to be strong men. Wacha kuleta viongozi ambao ukiongea tu kidogo wanastuka. Ukiongea na unaenda kuongoza Kenya mzima. Alafu mtu akikosoa unastuka. Unataka tu akusifu morning to evening. Tutakulainisha mpaka uwe mzuri ndio tukupeleke pale. Hiyo iko sawa? Nimeongea sijaongea? Nipigie makofi kama nimeongea bwana. Some things that the party will do may not be very favorable. But the greatest catalyst of change, like Mahatma Gandhi said, like Martin Luther said, the greatest catalyst of change was not popular at first time. But with time, people were convinced and it became popular. Martin Luther King was not popular at first time. But his consistency made him an hero up to the last day of his death. The things you'll do now may not be popular, but people will listen to you. They will see your consistency and eventually it become popular. So usingoje kitu ambayo ni rahisi saa hii. Change is not easy. That's why the name Renaissance is not easy either. Because changing a nation like Kenya is not easy. It is difficult. You have to make some people discomfort. You have to make some people uneasy. But change must happen in our generation. Vijana mpo? Wacha niwaambie ile kitu ambao mmekalia. Hii nchi ya Kenya imekuwa na mabadiliko matatu. The first liberation of the country was led by Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia, Achieng' Oneko, all those freedom fighters, and they brought us independence. They fought anti-colonial rule. Independence we got. Is Kenya independent or not? Kenya iko huru ama la? The second liberation was fought led by Jaramogi Oginga Odinga, Kenneth Matiba, Charles Rubia. They were fighting for against one party rule, for multipartyism, mfumo wa vyama vingi. Tuko na vyama vingi, hatuna? Walishinda wakushinda? Na si tuko na PM hapa? Kama bado ilikuwa wakati wa KANU, hii PM saa hii tungetoka hapa tungepeleka kwa police station hapa tu next, si ndio hiyo? Lakini saa hii mngetoka hapa mnaenda nyumbani. They achieved or they didn't achieve? Saa hii after the multi-party struggle we had the third liberation led by Right Honorable Raila Odinga na wengine na kina James Orengo. They were fighting for a new constitution. Katiba tuko nayo, hatuna? Walishinda wakushinda? The fourth liberation is now our struggle. And the liberation for economic justice, economic renaissance, economic recovery, pesa mfukoni, kazi kwa vijana. We want jobs. Umesema PM ni kazi. PM kazi. PM kazi. The three generation achieved their goal. Vijana, you are going to be in the history of book if you do not achieve this struggle, economic recovery, you will be the only generation that failed the cardinal duty of your generation. Na msiruhusu mtu aingilie katikati. And that's why I said, if you served in Moi's government, na ukaona vile serikali iliendeshwa, na ukarudi ukaangalia vile Kibaki, Uhuru, you cannot lead us. Wewe kuja utusupport. Kuja utusupport. Because ile tabia ya Moi ni kama uko nayo bwana. So just come and lead us. We didn't say we are going to create several groups.
We are just saying sit down, help us achieve the goal of our generation. Hiyo tumeongea mbaya kweli? Ati sasa umejua hawa watu wako na kabila. Kwani hizo kabila ni makaratasi? Ni watu. We will talk to that kabila. Kwani unakwamilia kabila ni yako ulizaliwa nayo? Wachilia kabila bwana, waende watafute uongozi wa nchi. Those kabilas are belongs to the people of Kenya. And you cannot leave people. Unasema ongea polepole, umejua tuko na kabila hii nini nini, hizo kabila that are called Republic of Kenya. And if you leave it, mnakaa tu ati tuko na kabila, tuko na kabila. It's okay, but tunasema can you allow a young people? Can you allow young people also to be leaders? Hiyo tumekosa kweli. Na ukikuja na ushinde, siasa mtu anapeana, unapeana ile uko nayo. If nisipofanikiwa, I will support you, but allow me to say what I have. If I don't succeed, I will support you. The bottom line, we will have two people on the ballot, Ruto and a new person. Sawa sawa? Lakini huyu mtu mpya mpaka tumkarange kidogo. Hawezi kuja kutuzubaisha hapa ati kelele tu, kelele tu, tukirudisha makaratasi tena. Tena next year tuanze kuimba so and so must go. I will not be there. Si mimi ndio nawaambia leo? Sinawatangazia leo na mmerekodi. Si mmerekodi? Msirudishe kwa street tena. Si nimewaambia laana leo ni lazima tuwachuje kidogo. Hiyo ni makosa. Tumeshajua hata usiseme one term. Ruto he already knows. Ruto is a consumer of intelligence. Ruto tayari amejua anaenda nyumbani. What we are doing now, we are now looking at the next president. Na ndio tunawachapa msasa. Ruto tayari ameenda. Stop calling people home. Ruto hayuko, anajua. He knows he's gone home. Intelligence are there. Every day intelligence are shared. What we are looking now ni kupiga watu msasa. Ule ambaye ata replace Ruto. We are not talking about whether Ruto anaenda ama haendi. Tayari anajua. Tunaongea ule atamreplace. Anakaa ako na tabia kama zake ama anakosa. Hiyo nimekosea kweli? Tuongee tusiongee? Sawa sawa. And let us tell people the truth. Pole pole Wakenya watajua and we will achieve the liberation of our generation. Asante sana. Thank you very much. Wale nimekosea, wale nimeguza, naomba msamaha. But this is the struggle of our generation. And I told you it's not going to be easy. Kama unataka kuwa rais wa Kenya bwana, hii mambo ndogo ya Nyakale bwana sema ni rahisi kwako sana. Na kama unababaika na mambo ndogo kama haya, wewe pia nafaa tukupime, si ndio? Yes, you must be ready to take over leadership of this country. Otherwise, hata wiki haitaisha, mimi mwenyewe ndio nitakutoa kwa hiyo kiti. So you rather behave now, shape up now when the time is right. I wish that the PM kuanzia leo nimeona vile mmejipanga, party leader Coast, mwingine sijui wapi, Mkamba ako hapa, sijui Masai. Let us create a party as an institution. Si ati kichama cha Wajaluo, chama cha Wakamba, chama cha Wakikuyu. Mnapeleka wapi nchi na hizi vyama? Why can't you just have, hata kama ni ideology, si, let us have, kama ni kingpin. Let us have the kingpin of SHA, the kingpin of education, the kingpin of economy, the kingpin of agriculture, the kingpin of foreign relations, the kingpin of education, the kingpin of agriculture, livestock, and the transport. Can we have this kingpin meeting together? Why should we have kingpin of tribes? Bure kabisa bwana. Why should we have kingpins of tribe? Why can't we have kingpin of economy? Technocrats. Si tuondoe nchi kwa ukabila ndugu. Si tuondoe. Can we release ourselves out of the tribal bigotry for once and for all? Mko tayari? Mko tayari? Kama uko tayari sema one term. One term. Mungu awabariki.